Na mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 16 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema Mungu Msaidizi. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, mchukiliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Nguvu ya upendo ilikuwa katika uponyaji wote wa Yesu Kristo, na ni kwa kushiriki tu huo upendo kwa njia ya imani tunaweza kuwa vyombo kwa ajili ya kazi yake. Ikiwa tunapuuza kujiunganisha katika uhusiano wa kimbingu na Kristo, mkondo wa nishati ya uzima hauwezi kutiririka katika vijito vilivyojaa kutoka kwetu kwenda kwa watu. Kulikuwa na mahali ambapo Mwokozi mwenyewe hakuweza kufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo sasa kutokuamini kunalitenga kanisa kutoka kwa Mungu wake msaidizi. Ushikiliaji wake kwenye uhalisia wa milele ni dhaifu. Kwa ukosefu wake wa imani, Mungu anahuzunishwa na kuporwa utukufu wake. Ni katika kuifanya kazi ya Yesu kwamba kanisa linakuwa na ahadi ya uwepo wake. Enendeni mkawafundishe mataifa yote, alisema, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahali. Kujitwika nira yake ni moja ya masharti ya kupokea nguvu yake. Maisha yenyewe ya kanisa yanategemea uaminifu wake katika kutimiza agizo la Bwana. Kupuuza kazi hii kwa hakika ni kukaribisha udhaifu wa kiroho na uozo. Mahali ambapo hakuna kazi hai kwa ajili ya wengine, upendo hupungua na imani hufifia. Kristo anakusudia kwamba watumishi wake wawe wakufunzi wa kanisa katika kazi ya Injili. Wanapaswa kuwafundisha watu namna ya kutafuta na kuokoa waliopotea. Lakini je, hii ndiyo kazi wanayoifanya? Ole ni wangapi wanataabika kupeperusha cheche za uzima katika kanisa ambalo liko tayari kufa? Ni makanisa mangapi yanashughulikiwa kama mwanakondoo anayeugua na wale ambao wanapaswa kuwa wanatafuta kondoo anayepotea? Ni wakati wote mamilioni kwa mamilioni bila Kristo wanaangamia. Upendo wa Mungu umechochewa kwa kina chake kisichoweza kueleweka kwa ajili ya ubinadamu, na malaika wanastaajabu kuona kwa wapokeaji wa upendo mkuu namna hii ukubali wa juu juu tu. Mbingu inahuzunishwa sana kwa upuuziaji unaoonyeshwa kwa roho za wanadamu. Je, tunaweza kujua jinsi gani Kristo anavyolichukulia? Je, baba na mama wangejisikiaje ikiwa wangejua kwamba mtoto wao aliyepotea kwenye baridi au theluji alikuwa amepitwa na kuachwa aangamie, na wale ambao wangeweza kumwokoa? Je, hawangehuzunika sana na kukasirika sana? Je, hawangeshutumu wauaji hao kwa hasira kali na machozi yao na kwa ukali sana kama upendo wao? Mateso ya kila mtu ni mateso ya mtoto wa Mungu. Na wale wasionyoosha mkono wa msaada kwa wanadamu wenzao wanaoangamia huchochea hasira yake ya haki. Hii ndiyo ghadhabu ya mwana kondoo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninakosa uwepo wa Yesu kwa sababu ninapuuzia kazi ya Yesu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.